Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, tuko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na mambo mazito kweli kweli kumuhusu moja kati ya wachezaji wa klabu ya Yanga. Bwana, habari ambayo imetufikia, habari ambazo sasa hivi zinazungumzwa zaidi ni kuhusiana na wadau wanakuambia kwamba ndoa ya Yanga na BAYO imevunjika tayari. Bwana, kwa kina na kwa undani zaidi ni kwamba klabu ya Yanga ilikuwa na mpango wa kumsajili Fahad BAYO, ambapo mchezaji huyu alikuja mpaka nchini hapa, lakini mambo hayajaenda vizuri kama yalivyokuwa yamepangwa. Ni kwamba sasa hivi ni kwamba dalili ni kwamba kwa sasa hivi dalili ya dili la BAYO, mchezaji kutoka Uganda, kuingia kujiunga na Yanga Africans hapa Tanzania limekwisha baada ya trial yake kushindwa kushawishi uongozi wa kocha wa klabu hiyo yani Sead Ramovic. BAYO ni kwamba tayari anaendelea na mchakato wa kupata timu nyingine. APR na Rayon Sport zote zinafanya mazungumzo naye. Mambo hayo. Kwa hiyo BAYO, kama watu wa Yanga walikuwa wanatarajia kumwona akiwa anakipiga katika klabu hiyo, ni kwamba trial amefeli, amebounce. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.